Usisahau kusubscribe kwenye channel ya DonMooStudio. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ya DonMooStudio.
Naitwa Abu Hanifa Zubair kutoka Zanzibari, natizama DonMooStudio.
Kwa mara nyingine nakuletea simulizi ya ukweli kabisa imetokea hivi punde ili uweze kujifunza kwayo. Nimehadithiwa kabisa na mhusika wa kiume, lakini akanambia nisitaje majina. Na mimi kama kawaida sintotaja majina kwa yule atakayeletea simulizi akanambia nisitaje majina. Lakini ukitaka nitaje majina utakuja utanisimulia alafu utaniambia nitaje majina. Hiyo hakuna tatizo kabisa. Naam, huyu kijana ni mtu anayefahamu dini, kasoma dini kabisa vizuri kabisa. Hiyo haina shaka, ninamfahamu sana, ndio maana nasema hivyo. Na akapata mke wake ambaye naye pia anafahamu dini. Kijana akamchukua yule mwanamke akamuoa kwa mujibu wa sheria kabisa ya dini yao ya Kiislamu. Akamuoa, akaishi naye ndani katika nyumba ya kupanga. Wakapanga chumba kimoja, wakaanza kuishi maisha wakiwa katika chumba kimoja. Maisha yao yakuwa mazuri sana hapo awali, maisha kwa mazuri sana. Kijana alikuwa anafanya kazi ya kuuza nguo za mtumba. Kijana afanya kazi ya kuuza nguo za mtumba. Kijana alikuwa anajitahidi kuchangamka huku na kule, huku na kule, huku na kule, pesa zilikuwa zinaingia mwanzo, lakini baadaye Mwenyezi Mungu kidogo akampunguzia riziki, kijana akawa anapata pesa kidogo sana, zilizopelekea kwamba hadi kulipa chumba akaanza kushindwa. Kwenye kula pia ikaanza kuwa tabu kiasi cha kwamba palikuwa anamwagiza mke wake akakope, na yeye mwenyewe muda mwingine alikuwa anakopa. Kwa hiyo mume akija labda muda mwingine anaweza kwenda kukopa, muda mwingine anamtuma mke wake akafanya nini? Akakope. Kwa hiyo madeni yakaanza kupatikana wapi? Madukani. Na nyumbani kodi ikaanza kuwa hailipwi sasa. Inaweza kafika mwezi wa kulipa kodi asilipe, akamwahidi mwenye nyumba mwezi basi unaokuja nitalipa, au hapa katikati nitalipa. Mwenye nyumba akawa anamheshimu sana kijana kwa sababu anamfahamu kijana kasoma dini. Basi maisha yakawa yanazidi kwenda, lakini anazidi kuwa magumu. Kila maisha yanavyozidi kwenda anazidi kuwa magumu. Kama vile unavyofahamu maisha huwa yanatofautiana. Basi kijana maisha yakizidi kuwa magumu, kodi ikawa imepanda, ikafika takriban kama miezi mingapi? Kama miezi minne hivi. Imefika miezi minne anadaiwa kodi hajalipa. Na mitaani kule ana madeni maduka kadhaa. Sasa mke alivyoangalia hili swala akaona hili swala ni la hatari sana. Laiti akaendelea kukaa na mume wake majambo yanaweza kuwa magumu. Sasa kipindi hicho mke ashazaa mtoto mmoja. Mke akamwambia mume wake, nakuomba unisikilize na upatie ruksa kama utapenda. Naomba unipatie ruksa niende nyumbani nikakae kwa muda ili nikupunguzie wewe mizigo. Sababu una mizigo mingi hapa, una mzigo wa kujihudumia wewe, una mzigo wa kunihudumia mimi na mpaka mtoto. Kwa kuwa kuna kawezo kidogo, naomba ruksa niende wapi? Niende nyumbani. Alafu wewe ubaki unatafuta pesa uweze kulipa chumba, uweze kulipia na madeni madogo madogo haya tunafanya nini? Tunaodaiwa. Ukimaliza kulipia hivi vitu uniambie mimi nirejee, tuendelee kuishi vizuri. Lakini tunaenda kukaa pamoja hivi, naona itakuwa ngumu sana kupata pesa ya kulipa chumba na pesa ya kulipa madeni. Mke aliongea kiustaarabu tu. Mume akapaza sauti kwa hasira akamwambia, nilijua tu. Nilijua subira ishakushinda tayari. Umeangalia, umeona subira imekushinda tayari, unataka kuondoka, unatafuta visingizio singizio tu hapa. Kama vipi, sema nikupe talaka kabisa moja kwa moja ukakae kwenu. Umesha kuona subira imekushinda, wewe sema nikupe talaka moja kwa moja ukakae kwenu, usianze kuleta visingizio singizio. Umesha kuona ushanichoka tu hapa, hamna lolote lile. Mume akaongea kwa hasira, si unajua kama mume kama mume vile. Sasa mume kashapata jazba tayari pale baada ya kuona mke sasa subira hapa imemshinda tayari. Mke akamwambia, mume wangu mimi nikwambia kwa upole. Yaani hili jambo niliangalia kabisa, nikiliangalia mimi kiundani naona hili jambo ni gumu na ni zito. Huwezi ukapata pesa za kulipa hii miezi tunaodaiwa na ukalipa nje kama tunakaa pamoja, na huku na mimi nahitaji na mahitaji nahitaji na mtoto wangu ana mahitaji anahitaji. Itakuwa ni ngumu sana. Mume akasema, bana, tusipoteze muda. Mimi nakuandikia talaka tatu kwenu moja kwa moja. Mwanaume akamwandikia talaka pale pale mke wake kwa sababu ya hasira hapo. Ashaona mwanamke hapa tuelewani. Kamwandikia talaka tatu kampatia kwenu. Mwanamke akasema, bana, kama vipi na mimi nachukua talaka na kuanzia leo mimi na wewe basi. Mwanamke naye akapata jazba, akachukua talaka yake, kabeba vilago vyake, mwanamke huyo. Kaondoka mwanamke. Mwanamke kama ondoka majira hayo, majira ilikuwa majira ya mchana. Ikapita yule mwanaume hapa na hasira, akaenda zake msikitini, kwa kukaa msikitini mpaka majira ya saa 3 hivi, ashamaliza kuswali swala ya saa 2 ile pale anaita ishai. Alipotoka pale akarejea nyumbani, akafika anaingia na hasira akalala. Kesho asubuhi mapema ile anaamka, anaenda kuswali, anarudi tu anakutana na mwenye nyumba yuko pale kwenye nyumba. Mwenye nyumba akaanza kuwaka pale, kaleta vurugu ya hatari. Mwenye nyumba kaleta vurugu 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 vurugu, akamwambia, bana, ninakuomba sasa hivi ubebe kibegi kimoja tu, tena utie vitu vyako vya muhimu uondoke, vitu vyote vilivyobakia niachie, vyote yani niachie, nitauza, nitalipia hela yangu nayokudai, lakini sitaki maongezi na wewe, wala sitaki bondi wala nini. Ah, Kijana ikabidi awe mpole sababu ile vurugu na anaheshimika pale maeneo pale, ikabidi kijana awe mpole, aingie ndani, achukue begi lake, aweke vitu vyake vya muhimu, aondoke, maana watu washaanza kujaa tayari wale wapangaji wenzake. Kijana akaondoka tayari. Kijana alipoondoka akaenda kwa marafiki zake, akaenda kukaa kule. Maisha akaendelea yeye na marafiki zake wanaishi kule, huku mke wake kashaondoka kwao na taraka kashapewa tayari. Kijana katika pitapita za huku na kule huku na kule akapata kazi nyingine ya kuuza nani, ya kuuza duka, kwenye duka kwa Muhindi. Kwa kijana alipopata ile kazi ya kuuza duka na mwenye duka ni Muhindi, kijana pesa zikaanza kidogo kuingia ingia. Kijana akapata pesa akaanza kulipa lipa madeni kidogo yale pale, na akapata sehemu nyingine ya kwenda kukaa huku pesa anayo. Sasa kijana majuzi sasa ndo kashapata tayari, yani kila kitu kashamaliza, maisha mazuri sasa hivi. Sasa kijana akaja kuzinduka sasa, hapa anamtaka yule mke wake. Na sheria ya Uislamu inavyosema kwamba mwanamke ukimpatia talaka tatu haitakiwi umuoe kabisa kabisa kabisa, ni makosa mpaka aolewe na mwanaume mwingine, mpaka aolewe na mwanaume mwingine, akae naye wafanye tendo la ndoa kabisa, yani ndoa ikamiliki, wakae naye mpaka ugomvi utokee wa kwao baina yao wenyewe kwa wenyewe, isipatikane uchonganishi wa wewe ambaye ulimwacha mwanzo. Waachane, wakishaachana wewe ndio unaruhusiwa kwenda kumuoa tena. Kijana anafahamu vizuri sheria ya dini, sasa kashachanganyikiwa tayari, anajiuliza afanye vipi, na yule mwanamke bado hajaolewa kabisa na hana mpango wa kuolewa. Kakaa nyumbani kwao na wazazi wake wote wanajua talaka ishatoka na binti amekaa nyumbani akiendelea na maisha yake. Kijana sasa akawa anatafuta njia mbalimbali kwamba afanye vipi mpaka ampate yule mwanamke. Kijana akaenda hadi kwa mwanamke, akaenda kumuomba bana, akaenda kuomba hadi wazazi wake, naombeni jamani, nilikosea, ilikuwa ni hasira tu jamani, ilikuwa ni hivi na hivi. Akamwambia bana, wewe sheria ya dini unaifahamu, yaani mnaga vya kusahau wala kunaga vya dini wala nini, talaka ushampatia, mtoto ashakuja kwetu. Kwa hiyo bana, huyu mpaka aolewe aachike ndio muoe. Kijana jambo lile pale linamsumbua sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wewe ndugu unaitizama chaneli yetu ya DonMooStudio, unaweza kupata funzo katika simulizi hii ya ukweli kabisa ambayo kijana hata jana nilikuwa naye naongea naye kuhusu swala hili. Kwa unaweza kuweka maoni yako hapo chini, afanye vipi, lakini sheria ya dini iko pale pale.
Kwa jina naitwa Muhammad Idi Abu Jureij, ni mtangazaji wa Shaukan Online TV, na kuomba ndugu msikilizaji na mtazamaji usisahau kusubscribe kwenye channel ya DonMooStudio.
Kwa jina naitwa Shaukani Sahil ama Abu Huaimar, na kuomba usisahau kusubscribe katika chaneli hii ya DonMooStudio.
Naitwa Abu Hanifa Zubair kutoka Zanzibari, natizama DonMooStudio.